Kwa makadirio utajiri wako ulikuwa unafikia kiasi gani?
Niliwaambia hata watu jana kwa sababu nimesahau kwa haraka haraka hivi, kwa akaunti zote haipungui milioni 40, kwa sababu zilikuwa akaunti 4 na nilikuwa na vitu vya kufidi hizi akaunti. Nilikuwa na zahanati inapatapata hela, alafu nikawa na hotel ina baa inapiga mziki wa live nene, alafu nikawa na nini na maternity home. Maternity home sehemu ya kina mama kuja kupima watoto, kuja kujifungua na vitu vingine kama hivi. Zote nazo zikafa.
Pamoja na hayo yote yaliyotokea na kila kitu ikagusa watu mbalimbali, kuna waliokimbia, lakini kuna walioguswa wakakukusaidia.
Kutoka kukusaidia kurudi tena.
Na tukaona muzishasha nani Chantel Munene ya Mboka huyo jamaa lobi apesio mbongo gana
Diamond.
Apesi apesi
alikupatia wewe apesio mbongo ebele alikupatia milioni 10 na ukasema kwamba zile pesa
10.
Unarudi kwenye
kupanda miti utarudisha mwenye jamii.
kupanda miti, yes.
Ile ilichanganya sana watu.
Watu hawapendi,
Kwa nini kupanda miti jamani?
Wai kupanda miti.
watu hawapendi kwa sababu huko nyuma nilipanda miti Iringa nzima ile, nyumba hadi nyumba, miti mitano, miti minne, hivyo kulingana na nafasi iliyopo. Miti hiyo hiyo ikasababisha serikali kudai hela kwangu. E bwana, wewe ulipanda miti hela, ulitumia shilingi ngapi? Nikawaambia hela nilizotumia. Wakasema sasa hizi hela tunataka kodi yake. Bila kodi biashara zako zote tunasitisha, leseni nini,
Makosa alipitia mambo mengi sana.
Sasa ndo Watanzania wanahoji kwamba kama miti imeshawahi kukufelisha mara ya kwanza, unataka tena kupanda miti
alafu unataka kupanda tena.
Alafu na sio tu hivyo, yani kwamba uko ozana via province koyo.
vipi? Yeah.
Ozana piaka. Yani kwani usitumie hiyo hela?
Wakanambia bwana, nunua ng'ombe au nunua mashine ya kusaga unga,
Au jenga au fanya nini?
hayo mambo ya miti tupa huko.
Unawaambia
Naambia nafikiria, kwa sababu wazo halijatoka siku nyingi na mpaka leo mawazo bado yanatoka.
huenda yakabadilika mawazo.
Kwa sababu mimi ni msikivu, mtu akisema namsikiliza afu nafikiria.
Sasa siku hizi nataka kuuliza swali la kizushi. Siku hizi vijana wanakimbilia sana wazee. Hapo wamesha kuona mzee wetu Makosa ameshashika milioni 10.
Wataanza kurudi tena.
Wakianza kukimbizana tena inakuwaje?
Basi babandi kolanda yo sikoyo.
Wanakuja hapo washasikia mzee zamani ulikuwa unapenda.
Babanda kolanda yo.
Nimewaambia umumu kwenye vyombo humu kwamba hao vijana wanaotaka kushughulika na mimi nafikiri wamekosea, kwa sababu kwa taarifa za wazazi wangu mimi na miaka 70. Sasa kutokana na umri huo nguvu hata moja sina, kwa hivyo wasipoteze muda kuja kuhangaika hangaika na mimi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.